Bwana, mimi mwenyewe natazama Best Digital TV, alafu nachokushauri hapo chini kwenye simu yako kuna kialama chekundu. Bonyeza hapo hapo kuna iko chekundu bwana wewe.
We rap my man, man. We mix stories za Afrika
Shout out to my country, Nigeria, Africa as a whole. Shout out to BET International.
na nje ya mipaka ya Afrika.
All over. It's international, baby.
And with hip hop turning 50, trap music also turns 20.
We Man Cocktail. And this is how we do, nigga. Yeah. Cocktail.
Na bana, nimetoka Dar es Salaam, nimekuja Moshi na sehemu ambayo nimefikia ni Kilimanjaro Crane Hotel. Eh bana, kwanza nimekuwa excited sana kufika hapa maana huduma zinazotolewa jamani ni nzuri na nyingi ambazo mimi nazihitaji.
And this is how we do, nigga.
Bana, mimi kwa majina naitwa Mdosvox kama unavyonijua. Leo niko ndani ya Kilimanjaro Crane Hotel, nimekuja kuenjoy.
Yeah.
Na mtazamaji wa Best Digital TV, kwa uzuri zaidi leo ni live kabisa kutokea pande za Kilimanjaro Crane Hotel, moja kati ya hoteli ambazo zinapatikana mkoani Kilimanjaro. Kwa uzuri zaidi ukifika kiplefti cha mjini Moshi pale, wewe shuka kidogo mkono wako kushoto, alafu utakuwa umefika Kilimanjaro Crane Hotel. Leo niko na artist kutokea hapa mkoani Kilimanjaro, wamefika Kilimanjaro Crane Hotel. Tuzungumze nao mengi, kuna mengi zaidi utafahamu. Niko na Black Queen, moja kati ya hip hop artist, ni msanii wa kike lakini tunaona anakuja kwa kasi sana hapa nchini Tanzania. Kuna watu kama wakina Rosary, kuna watu kama wakina Frida Amano Official wanafanya hip hop, lakini tunaona kuna kizazi kipi hiki hapa kinakuja kwa uzuri zaidi. Tumepata udhamini mkubwa kabisa kutoka kwa Kilimanjaro Crane Hotel, na nikwambie tunapata maji ya Kilimanjaro pia hapa taratibu kabisa. Black Queen pamoja na mkale anaitwa Mdosvox bana, tuko naye pia hapa kama unavyomuona kwa uzuri zaidi, ni mmoja kati ya artist ambaye anafanya dance hall. Dance hall ni muziki ambao ni wako bang bang music. Kidogo kwanza nianze na mkali wa dance hall pale. Ni aje brother?
Shwari kabisa.
You good my man?
I'm good.
Black Queen, Black Queen, hip hop artist bana, tuko naye pia hapa eh.
Oh, yeah.
Ehe, mambo inaendaje?
It's a fresh blessing.
Una enjoy? Oh yeah, oh yeah. Niliambiwa Black Queen ulikuwa na tour yako ya interview kwenye media mbalimbali. Ile tour imefikia wapi sasa hivi?
Huwa imenipa vitu vingi, imenipa numbers pia.
Wow. Yeah. Namba zimeongezeka wapi?
Naweza nikasema sana.
Instagram, YouTube.
Instagram, YouTube, TikTok sana kwa ukubwa.
Yeah.
Na pia imefanya watu wengi wamemfahamu Black Queen compare na zamani pia.
Wow. Niliona pia ukiwa umefanya interview ndani ya East Africa Radio pale kwenye dakika 10 za maangamizi na Dula Planet.
Yeah.
Ile ilikuongezea nini?
Na kwanza ile baada ya kufanya pale kiukweli watu wengi sana kwa washaanza kunifahamu sababu ile ni platform.
Wow. Yeah.
Then baada ya hapo, baada ya East Africa kupost nilipata, yani ilinipa numbers, umeona?
Ili boost page.
Yes. So wakati nimerudi huku sasa kuna bro simfahamu anifahamu, basi tu alivutiwa like nimependa hichi kitu, umeona?
Yeah.
Akachukua kipisi cha dakika 10 akakiweka TikTok.
Wow. Yes.
Yeye aliweka like mtu anajua kuposti.
Support yani.
Yeah, so tukashangaa mpaka sasa hivi ina viewers 220,000. Yeah, hiyo imesababisha watu kutoka kule kwa YouTube channel yangu na mimi tena nikaposti. Kuposti sasa hivi ina watu 14,000. Yeah, so imenipa growth.
Nice. Black Queen, watu wanataka kufahamu kupitia Best Digital TV, una ngoma ngapi sasa hivi ambazo umezitolea video, yani zinazoonekana mtandaoni?
Yeah. Okay, kwanza nimeshazifuta zote nikopo nazo.
Kwa nini?
Lakini ilitokea misunderstanding kati yangu mimi na management ilikuwa.
Management. Yes, nikwambie ni Cocktail ndani ya Best Digital TV kwa uzuri zaidi. Niko na Black Queen hip hop artist bana eh. Ehe, lakini pia tuko na Mdosvox, moja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki wa dance hall.
Yo.
Mkali ni aje?
Kama kawa bro.
Si shwari?
Shwari kabisa.
Nimeona muongozana na Black Queen. Kwanza tunataka kufahamu imekuwaje kwanza mkaa na combination na Black Queen? Nimeona muongozana kwenye interview mbalimbali. Kuna nini hapa katikati hatukifahamu?
Labda mimi niseme kwamba kwanza huyu alikuwa ni mwanangu kuanzia mwanzo, ila sasa kuanzia mwanzo, yani kuanzia niseme kuanzia tulivyokutana chuo, tulikutana.
Wow. Kuanzia mwanzo upi yani kidato ama mnaanza? Wow. Bwana kama kawaida bwana tunazidi kuchanganya ni cocktails unajua mambo ni mengi. Vox, Mdosvox, tunataka kufahamu pia unajua we ni artist, una video ngapi sasa mtandaoni? Watu wafahamu na wajue wanazipataje, unazionaje?
YouTube kuna video 4, audio ziko 6, ambavyo ukijumlisha hapo hivi na ziko production yani 10.
Wow. Nice. Una ngoma 10 mpaka sasa hivi.
Yeah, ila ni kwamba kazi ziko 10 ambazo ziko YouTube Lakini video ziko 4.
Wow.
Yeah, lakini tunategemea kuendelea kufanya na hivi soon nategemea kuwaletea video nzuri tu ya hii ngoma mpya ya Utamu ambayo naitambulisha leo kwamba kuna ngoma nzuri na nimeitoa, nimeachia juzi ambayo amesikia mwanangu Black Queen aka appreciate na ndio maana unaniona naye hapa leo.
Yes. Yeah. Nice. Na umesema na ngoma zako video 4.
Yeah.
Hizi audio nazo zinapatikana YouTube.
Yeah, zote zinapatikana YouTube.
Okay, sasa watu wanataka kufahamu wanazionaje, wanaandika nini pale YouTube ili waweze kukuona?
Kwanza niambie kwamba sio YouTube peke yake, ni katika digital platform zote.
Yeah. Yes.
Kiingia YouTube, kiingia TikTok, kiingia Audiomack, yani kila sehemu utakutana na Mdosvox.
Ah, safi sana, safi sana.
Ukiandika pale Mdosvox na kupeleka direct kwenye channel utaona kila kitu.
Oh yeah. Ndiwo Black Queen, Black Queen bana, nirudi kwa Black Queen hapa bana. Leo nimeamua kufanya cocktail bana, tunachanganya hapa kidogo madini mbalimbali. Black Queen bana, umeniambia ngoma zako haziko tena YouTube pale. Kwa hiyo
Ila ziko chache ambazo nimefanya for my own, yani haikuwa under management. Yeah, ziko kama tatu.
yes. Na video zako labda zinapigwa kwenye media mbalimbali.
Na hiyo sema haijaleta mtafaruku ya kupigwa au nini, sababu pia ngoma nishajitambulisha kwenye media. Umeona? Kwa hiyo zinapigwa, wananiita Jackie aka Black Queen, top of the game, wananiogopa making hip hop sindano bongo flavor piga pin kama noma na iwe noma bidada niko makini kama na waboa nendeni polisi chizi nishapewa fimbo sasa natembeza stiki kufika hapa so kazi rais ona napindua meza sungura na mda fisi swali tuma wantulizo kwa kuto wametulia natangaza vita fujui kushambulia.
Yeah. Chip. Yeah. Chip.
Minyama nyama na ila mpaka naguona kwake sina mawenga navontaka twende walai watanzika mzima zuri wako na ntisha mami sultan vunja nyongo moyo mpaka mtima.
Oh yeah, oh yeah. Asanteni sana bana kwa kuwa nasi kupitia Best Digital and Events, lakini pia Best Digital TV kwa uzuri zaidi kupitia Cocktail. Leo tumeenjoy nao kupitia Kilimanjaro Crane Hotel. Wewe watembelee Kilimanjaro Crane Hotel kiplefti cha Moshi mjini pale, unashuka kushoto kidogo alafu unakuwa umefika na utaenjoy mandhari nzuri, room za kisasa kabisa, lakini vinywaji mbalimbali, lakini bila kusahau pia kuna Crane Coffee Bar bana, unapata kwa wale wapenzi wa kahawa, gahawa. Zinapatikana pia. Mimi naitwa Innocent William Kimolo K3D, sometime can call me in charge. Nyuma kamera, asante sana kwa director wangu Barnaba Zaki kwa uzuri zaidi kama amesababisha imeonekana kwenye clear ya kwenda ama nini. Asante sana kwa kuitazama kupitia Best Digital TV.
Cocktail. And this is how we do, nigga. Yeah.